Arsenal wamejaribu kuweka rekodi mpya ambapo kuna mchezaji Nathan, na kama sikosei Ethan Sole na Nwaneri ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi atakuwa anashikilia rekodi ya kuwa ni kijana mdogo kabisa kucheza katika Premier League. Na baada ya hapo kuna watu walikuja na mengi, nimesikiliza hata pundit wa football hapa Uingereza, wengi walikuwa wana criticize. Labda wewe kwa muono wako tuambie tu kijana Ethan ni nani na kwa nini akaanzishwa mechi ile?
Ethan Nwaneri, history maker, record breaker, kijana mwenye umri wa miaka 15 na siku 181, anakuwa ni mchezaji mdogo kabisa kuliko wote duniani kuwahi kuchezea Premier League. Debu yake ndio ilikuwa juzi, ingawa ameingia tu injury time. Na kumekuwa kuna kambi mbili katika suala la Ethan Nwaneri kuingizwa katika mechi ya juzi. Wako wale ambao wanamlaumu hasa Arteta kwamba ilikuwa hakuna haja yoyote ya Ethan Nwaneri kuwepo pale au kuchezeshwa mechi ile, na wapo ambao hasa washabiki wa Arsenal wamefurahishwa mno kumuona kijana mdogo kabisa kuwa anacheza anaingizwa kwenye mechi kama ile. Labda tuangalie kwa kifupi uwezo wa Ethan Nwaneri kwa kuangalia baadhi ya mambo tu ambayo tumekutana nayo baada ya kumchimba kidogo kuhusu uwezo wake wa kisoka. Nwaneri amejiunga na Arsenal Football Club Academy akiwa na umri wa miaka 9. Na si umri mdogo sana. Wako wachezaji ambao wamejiunga kabla hapo, kwa mfano Ashley Cole alijiunga Arsenal akiwa na miaka 6. Stevie G naamini aliingia.
Labda kutupa historia yake, ni mzaliwa wa UK ama amekuja? Kwa sababu ukitazama jina kidogo linaonekana ni jina la kigeni.
Ana asili ya Nigeria, lakini ni mzaliwa wa ni London born and bred wanasema. Amezaliwa na kukulia London, lakini ana asili ya Kinigeria, ni mtu ambaye wazazi wake wametokea Nigeria.
Yes.
Sasa Nwaneri ana uwezo mkubwa sana kisoka, ukiangalia baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha, na kikubwa kinachoonekana ni kwamba yuko mbele mbele ya umri wake kimchezo, yaani anacheza mpira mkubwa kuliko vijana wa umri wake wanavyocheza, hata wale wazuri wenye umri kama yeye, basi yeye mpira wake ni mkubwa zaidi. Labda nitoe mfano kadhaa. Akiwa na miaka 10 Nwaneri aliingizwa kwenye tournament zile za mashuleni, michezo ya mashuleni. Kama tunavyojua kwenye tournament za shule mnacheza mechi nyingi kwa siku moja, zinakuwa ni mechi fupi fupi, labda za dakika 20 au 15 hivi.
Ndio.
Baada ya mechi mbili, waandaaji wa mashindano walikutana na kukubaliana kwamba Nwaneri asiruhusiwe kuendelea kucheza kwa sababu ilikuwa mashindano yaligeuka one man show, watu wanasubiri Nwaneri aje kucheza, wamwangalie yeye tu, kwamba uwezo wake ulikuwa ni mkubwa mno kuliko wenziwe. Kwa hiyo hata timu yake wakubali, basi Nwaneri atawekwa pembeni. Kwa hiyo alitolewa kwenye mashindano kutokana na hilo. Mwaka jana akiwa na umri wa miaka 14, Arsenal Academy ilifanya uamuzi kwamba ilipofika mwezi wa February, kwa sababu alikuwa anachezea akiwa na umri wa miaka 14, alikuwa anachezea Arsenal under 15. Mwezi wa February, yani sehemu ya pili ya msimu ilipoanza baada ya Christmas ile na pirika pirika, wakakaa kikao na kuamua kwamba hapana, Nwaneri uwezo wake ni mkubwa sana kucheza under 15, akadebut na kuchezea Arsenal under 18. Kwa hiyo mpaka msimu ulipomalizika, msimu uliopita, Nwaneri alikuwa ni mchezaji wa under 18. Msimu huu ulipoanza, baada ya assessment, Per Mertesacker akaamua kwamba, ambaye ndio mkuu wa academy ya Arsenal kwa sasa hivi, akaamua kwamba hapana, Nwaneri uwezo wake ni mkubwa kuliko under 18, akapandishwa juu ili, ambapo zamani ilikuwa ni under 23, sasa msimu huu imebadilika imekuwa ni under 21. Kwa hiyo Nwaneri ni mchezaji wa Arsenal under 21 akiwa na umri wa miaka 15. Kilichotokea nini kilipelekea Arteta kumuingiza kwenye timu? Tukumbuke kwamba Emile Smith Rowe ameumia, halafu Martin Odegaard pia ameumia, na hawa wawili ndio first and second choice central attacking midfield wa Arsenal, wote wameumia. Kwa hiyo nafasi ile ikabakia kwa CAM namba 3, naye ni Fabio Vieira. Sasa Fabio Vieira, hii ilikuwa mechi ya juu ya wiki hii ni mechi ambayo yeye ni debutant, kwamba ndio mechi yake ya kwanza.
Hivyo inaonekana kwamba Arteta alikuwa hana uhakika kama angemudu mchezo kama inavyotakiwa. Kwa hiyo akataka pawepo kwenye bench mchezaji ambaye anacheza nafasi ile. Ndani ya first team hakuna attacking midfielder mwingine. Kwa hiyo akarudi academy, wakakaa kikao, timu ya academy ikiongozwa na Per Mertesacker, director, technical director Edu, pamoja na yeye mwenyewe manager wa kuamua nani awe benchini kama kamu wa akiba. Timu ya academy ilimpendekeza Ethan Nwaneri ndio kamu bora katika academy ya Arsenal kwa wakati huu. Kwa hiyo akapelekwa kuanza kutrain siku chache tu na first team. Kwa hiyo ameanza kutrain na first team baada ya kuumia kwa Martin Odegaard. Lengo ni kwamba ilikuwa kwamba iwapo hakuwekwa pambo, tukumbuke kwamba hakuwekwa ili awe pambo au kutimiza idadi la benchi.
Ndio.
Lengo ni kwamba awe ni substitute iwapo Fabio Vieira hatafanya vizuri. Ndio kilichowafanya Arsenal wamweke benchini Ethan Nwaneri. Lakini bahati nzuri Fabio Vieira amefanya vizuri kama tunafahamu, amefunga bao la tatu na ball progression ilikuwa nzuri, ameweza kubridge ile gap, ile timu kutoka kati kwenda mbele, kuvusha mipira akisaidiana na Granit Xhaka. Kwa hiyo mechi imekwenda vizuri. Kwa hiyo hakutokea umuhimu wa kumuingiza kwa lengo la kuokoa au kubadilisha mchezo. Kwa hiyo zikiwa zimebaki dakika chache, kama kuna tunavyofahamu kwamba kuna zile sub maarufu zinakuwa za kupoteza muda. Arteta alipoangalia benchini mwake instinctively, kama mwenyewe alivyoeleza, akaamua kwamba nimuingize wachezaji wawili kwa lengo hilo. Kwa hiyo ndio akaingia Ethan Nwaneri pamoja na Marquinhos. Nadhani pametokea gumzo kubwa sana, watu wakizungumzia kwamba alihitaji kumlinda, kuto kumuonyesha na haya na yale. Mimi sifahamu ni kwa nini, kwa sababu timu zina maskauti bwana. Ethan Nwaneri anacheza mechi za under 21 kila wiki, kwa hiyo maskauti wanafahamu uwezo wa Nwaneri.
Ndio.
Sasa sijui kili wanaozungumzia kwamba anahitaji kulindwa na kufichwa wanakusudia kitu gani? Natoa mfano hapa, Omari Hutchinson hakuwahi kucheza first team Arsenal kwenye ligi, yet Chelsea wamempochi na kuwapokonya Arsenal.
Ndio.
Mwaka huu ndio ulikuwa mwaka wake wa kusign professional contract. Amekataa kusign Arsenal, amekwenda Chelsea. Bila shaka Chelsea wamemfuatilia na kumjua kwamba Omari Hutchinson ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana, na inasikitisha kwa sababu katika development ile, katika maendeleo, kimaendeleo katika mchezo, Omari Hutchinson alikuwa mbele kidogo ya Ethan Nwaneri, lakini Nwaneri sasa hivi ameshacheza Premier League. Bahati mbaya sana Omari Hutchinson amepotea kwa sababu Chelsea hata benchini hakai. Wakati msimu uliopita Arsenal, Omari Hutchinson alikaa benchi mechi kadhaa. Kwa hiyo inanitia mashaka huenda ikaharibu progress yake kule aliko. Mimi binafsi nilikuwa ni shabiki mkubwa sana wa Omari Hutchinson. Nilianza kumfuatilia akiwa Arsenal Academy tangu akiwa na umri wa miaka 13. The boy was a baller. Ana uwezo mkubwa sana, lakini mpaka sasa hivi bado hakupata bahati ya kupewa nafasi.
Sawa. Labda tubaki hapo kwenye Omari Hutchinson ambaye unasema alikuwa mwaka huu anatarajiwa asaini professional contract ya kuwa mchezaji wa timu ya Arsenal, lakini kwa bahati nzuri kwa Chelsea, bahati mbaya kwa Arsenal, amenunuliwa na amekwenda kule, lakini hata bench hayupo. Je, vipi kuhusu Nwaneri, kuhusu mkataba? Yeye atakuwa anasaini professional contract ama kama vilabu vitakuja kumtaka kama vitakiwa Omari Hutchinson atakuwa free kwenda?
Hilo ni swali zuri sana, na hapa ndipo ambapo umri wa Nwaneri unakuwa ni kitendawili, kwa sababu sheria za Uingereza za soka za kazi pia huruhusiwi kusign professional contract mpaka utimie umri wa miaka 17, na pia huruhusiwi kusaini kupewa scholarship na kuanza kulipwa mpaka utakapomaliza shule, na huwezi kumaliza shule kwa system ya Uingereza mpaka, yani shule ya sekondari, kwa sababu mpaka umalize GCSE, au kule kwetu tunalinganisha GCSE na form 4 kwa kiwango cha elimu, japokuwa kwamba GCSE Uingereza wanamaliza wakiwa na umri mdogo sana ukilinganisha na kidato cha nne kule nyumbani Afrika Mashariki. Sasa Nwaneri haruhusiwi kusign professional contract, jambo la kwanza. Jambo la pili, na Nwaneri bado ni mtoto wa shule, hivyo haruhusiwi kupewa scholarship. Kwa hiyo njia pekee ambayo Arsenal wanaweza kumkeep Nwaneri ni kwa kumpa ruzuku ruzuku tu na kugharamia baadhi ya mambo katika maisha yake badala ya kumlipa mshahara au kumpa scholarship. Kwa hiyo hana scholarship wala hana mshahara. Hivyo iwapo Nwaneri mwenyewe ataamua kwenda klabu yoyote nyingine, Arsenal watapata 500,000 tu, ile una yale malipo.
Kwa hiyo itakuwa ni hasara. Hawezi kusaini labda pre-contract kwenye club nyingine yoyote au hata Arsenal wakamwekea pre-contract.
Haruhusiwi kusaini contract yoyote, bado ni mtoto wa shule. Hivi tunavyozungumza, Nwaneri Jumatatu ile hakuenda shule kwa sababu ilikuwa ni Queen Bank Holiday kutokana na mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili, lakini Jumanne amekwenda shule ya sekondari, sio hata A level, sekondari. Kwa hiyo haruhusiwi kusaini professional contract, haruhusiwi kupewa scholarship, anaruhusiwa tu kupata sponsorship. Kwa hiyo bila shaka klabu zina mbinu zao za kumlipa, kumfanya mchezaji kama huyu apate fedha na kuridhika ili aendelee kuwa nao. Kwa hiyo klabu mtindo wanaotumia ni kwamba wanazungumza na wadhamini wao, kama vile kwa Arsenal itakuwa ni Adidas, Emirates na makampuni mengi sana mengine ikiwemo SportPesa nadhani pia ni miongoni mwa masponsa wa Arsenal na wengine mengine mengi sana. Kwa hiyo zile kampuni Arsenal inamtengenezea madili, analipwa through sponsorship, lakini haruhusiwi kupewa contract wala kuingizwa kwenye scholarship.
Shukran. Umemwelezea vizuri sana.
Na nadhani ni mchezaji wa kwanza kwa sababu ukiangalia debutant wote wengine wote, kwa mfano ukimwondoa Nwaneri, kabla yake aliyedebut umri mdogo kama ulivyosema awali ni Harvey Elliott wa Liverpool, wakati huo akiwa Fulham misimu miwili iliyopita.
Fula.
Harvey Elliott alikuwa na miaka 16 na siku 30. Kwa hiyo yeye alikuwa anaruhusiwa kupewa scholarship. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kwa Fulham kumkeep yule.
Sawa sawa.
Lakini Nwaneri, Arsenal wana mashaka makubwa sana, lakini nadhani bila shaka watamweka karibu sana.
Sawa. Umezungumzia vizuri sana Ethan. Na kwa mujibu unavyomuelezea inaonekana umemfuatilia vya kutosha mno. Je, labda utakuwa umeshatizama clip zake kwa sababu hiyo historia uliyotoa inaonekana umemfuata vya kutosha. Unahisi ni mchezaji wa Premier League kwa kipindi hichi na sidhani ataonekana tena labda kwenye mechi nyingine zozote?
Nadhani nimemwangalia mechi kadhaa, hasa mechi ya juu, mechi ya Chelsea ambapo Arsenal waliwafunga Chelsea under 20, under 21 bao 4-1 au 4-0 kama hivi, kama wiki 3-4 zilizopita. Ethan Nwaneri alikuwepo uwanjani. Labda niseme kitu ambacho amekizungumza Rio Ferdinand, yasiwe ni maneno yangu. Rio Ferdinand amemfananisha Nwaneri na attacking midfielder wa Manchester City limenitoka kidogo, ambaye yeah, Foden amemfananisha, anasema style yake ya mchezo ni kama vile ambavyo Foden anacheza.
Lake huyu nani? Foden, Phil Foden.
Hakufananisha kiwango kwamba ana kiwango cha Foden, hapana, ile namna anavyocheza anafanana sana na Phil Foden. Kwa hiyo kwa mujibu wa Rio Ferdinand alipokuwa akimzungumzia, mimi niseme ukweli ni kwamba sikuweza kumnote kwamba ni mchezaji ali stand out sana kwenye mechi ile niliyoiangalia, kwa sababu hakufunga japokuwa aliassist, lakini sikumnoti sana kusema kweli.
Sawa. Kwa hiyo bado unahisi anaweza akapata nafasi season hii kucheza few games katika Premier League?
Hapana, unless Arsenal wana injuries kwa kama wote watatu, sidhani kama Nwaneri atakuwa ni mchezaji ambaye ataanza. Nadhani hilo ni la kawaida. Hata Johan Cruyff ana rekodi ya kucheza Eredivisie, ligi ya Uholanzi, akiwa na umri wa miaka 14, mdogo zaidi kuliko hata Nwaneri, lakini ile season ya mwanzo hakucheza mechi nyingi sana. Ali debut alafu akakaa akatoka kabisa kwenye team sheet, alafu akaanza tena kukaa benchi, alafu akacheza mechi kadhaa. Season ya pili iliyofuata ndio alikuwa mchezaji ambaye alikuwemo kwenye starting 11. Ilimchukua alipotimia miaka 15, yeye ndo alianza kucheza regularly kama mchezaji wa Ajax Amsterdam wakati ule. Kwa hiyo nadhani Nwaneri hatocheza msimu huu, ingawa kama nilivyosema awali yuko mbele ya muda wake sana sana. Kwa hiyo misimu miwili ijayo tumtarajie kumuona uwanjani.
Okay.